Naliomba bunge lako tukufu kuidhinisha matumizi ya jumla ya shilingi bilioni 121 milioni 329 laki moja na elfu tisini na tisa, ikiwemo shilingi bilioni 100 milioni 246 elfu tisini na moja, laki moja na elfu tisini na moja kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 21 milioni 83 elfu nane kwa ajili ya miradi ya maendeleo kwa mwaka 2024/25 kwa mgawanyo ufuatayo kwa kila fungu. Fungu la 11, Ofisi ya Rais Mpango na Uwekezaji, tunaomba kuidhinishiwa shilingi bilioni 30 milioni 30 laki tano na elfu mbili. Fungu namba 7, Ofisi ya Msajili wa Hazina, tunaomba kuidhinishiwa shilingi bilioni 45 milioni 77 na elfu sitini na saba. Fungu namba 6, Tume ya Mipango, tunaomba kuidhinishiwa shilingi bilioni 46 milioni 221 laki sita na elfu thelathini. Jumla kuu kama nilivyosema, tunaomba kuidhinishiwa shilingi bilioni 121 milioni 329 laki moja na elfu tisini na tisa. Mheshimiwa Spika, sasa ninaomba kuwasilisha mapendekezo ya mpango na bajeti ya Ofisi ya Rais Mpango na Uwekezaji na taasisi zake kwa mwaka 2024/25. Mheshimiwa Spika, lengo kuu la ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ni kuleta mapinduzi ya uchumi kwa maendeleo ya watu. Moja ya nyenzo muhimu ya kuleta mapinduzi ya uchumi iliyoainishwa katika ilani hiyo ni kuwa na mipango endelevu ya maendeleo, kuchochea uwekezaji, kuendelea kuboresha mazingira ya biashara nchini na kuimarisha uendeshaji wa mashirika ya umma ili yachangie kikamilifu katika maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia maelezo haya, lengo kuu litakaloongoza mpango na bajeti ya Ofisi ya Rais Mpango na Uwekezaji kwa mwaka 2024/25 ni kuratibu mipango thabiti inayolenga kuleta maendeleo endelevu na jumuishi kwa wananchi, kuvutia uwekezaji wenye tija kwa taifa, uboreshaji wa mazingira ya biashara na uendeshaji wenye tija wa mashirika na taasisi za umma. Mheshimiwa Spika, katika kufikia lengo hili, programu, miradi na kazi zitakazotekelezwa na Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji umezingatia vipaumbele 10 vifuatavyo. Mosi, kukamilisha maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo kuelekea mwaka 2050. Pili, kukamilisha uandaji wa sera mpya ya uwekezaji na mkakati wake wa utekelezaji. Tatu, kukamilisha kuunganisha taasisi ya Kituo cha Uwekezaji nchini TIC na Mamlaka ya Maeneo ya Uzalishaji wa Mauzo ya Nje, yani EPZA, na kuanzisha taasisi mpya ya kusimamia masuala ya uwekezaji wa sekta binafsi. Nne, kukamilisha mwongozo wa ujenzi na uendeshaji wa kongani za viwanda nchini. Tano, kufanya tathmini kuhusu uanzishwaji na uendeshaji wa maeneo maalum ya kiuchumi, yani special economic zones. Sita, kufanya mapitio ya sheria zinazohusu masuala ya madini, ardhi, kilimo, utalii na biashara kwa ajili ya kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji katika maeneo hayo. Saba, kukamilisha kutungwa kwa sheria ya uwekezaji wa umma na kanuni zake. Nane, kuanza utekelezaji wa mradi wa kielelezo wa ukanda maalum wa kiuchumi Bagamoyo, yani Bagamoyo Special Economic Zone, kwa kuzingatia mpango kabambe wa mwaka 2024. Tisa, kuanzisha mashindano ya jinsi serikali za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa zinavyovutia uwekezaji na kuweka mazingira bora ya uwekezaji na biashara. 10, kuisha mpango wa maboresho ya mazingira ya biashara na uwekezaji utakaoainisha changamoto mpya ya uwekezaji na biashara nchini na namna ya kuzishughulikia changamoto hizo.